Nam, uwanja wa Gombani leo hii unashuhudia kilele cha maadhimisho. Ziingiazo kwa sasa ni timu zote mbili. Ile hadithi ambayo ilisimuliwa, anaendelea kukiongoza kikosi cha Zanzibar Heroes. Karibu sana tukamilishe ile hadithi na simulizi nzuri ya Kombe la Mapinduzi 2025. Huu ni ukurasa wa mwisho katika hadithi ambayo tumeisimulia na imekuwa ni simulizi nzuri kwa wapenda soka, imekuwa ni simulizi nzuri. Saleh Masud piga pasi moja ndefu upande wa pili, amekataa Hanabi. Faisal Salum sasa, Feitoto! Jaribio linakwenda nje, ni attempt ya kwanza ambayo anafanya Zanzibar kutoka kwenye mguu wa kulia Faila Sufi. Faisal Salum, linda mlango Filipe Mare akilalama kwa nini wameacha nafasi ya Faisal kupiga. Anaonyeshwa Khalifa ni yule ni Rauf Dao. Rauf Dao anaonyeshwa kadi ya njano na ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo huu wa fainali. Alikuwa anaondoka Rashid Salum, njia yake ya kulitafuta lango la Burkina Faso ikakataliwa. Kadi nyingine ya njano, na hii ni kadi ya pili na zote anaonyeshwa Burkina Faso, akionyeshwa Khalifa Nikiema. Alikuwa anaondoka Salum Hamis Gado akawekwa chini, na baada ya kadi ya njano ambayo alionyeshwa Rauf Dao, hii ni ya pili. Hadalu Burkina Faso, na goli lilifungwa na huyu hapa aliyechezewa ndivyo sivyo, aliyechezewa madhambi kwa maana ya Hanabi Hadalu. Ameishusha chini, lakini anakataa Popa, bado hajakataa vilivyo. Penyeza pasi ile kwa Hanabi Hadalu, cheza pasi ya ndani huko, nafasi Pitroipa amekataa Mokrim Isa na kuondosha Popa. Mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Heka heka katika lango la Zanzibar Heroes katika dakika hii ya 23 wakaweka shinikizo. Rauf Dao alisimama imara akapiga pasi kwa Anabi Hadalu, na hivi ndivyo ambavyo lilitengenezwa pia goli la Burkina Faso dhidi ya Zanzibar lililofungwa na huyu huyu Hanabi Faisal Salum. Fei Toto na Mali anaruka kiunzi, lakini wapi, amewekwa chini, ni free kick. Kadi ya tatu ya njano kwa wachezaji wa Burkina Faso, hii ikionyeshwa kwa nahodha ambaye alimchezea nahodha Faisal Salum. Alimkuta licha ya kuruka Faisal Salum, lakini Patrick Malo, Isa Balbon naye pia akaonyeshwa kadi ya njano. Abdul Malik Zakaria cheza mpira mzuri ndani kwa Hilika, umerejea mpira uwanjani, imekataa bwana, wanaondosha Burkina Faso. Gado Faisal, cha tatu hicho. Kuna namna Faisal Salum anawatamanisha watoto kucheza mpira. Angalia jinsi ilivyokuwa, ulipigwa mpira na ukachezwa kwa kichwa ukamkuta Ibrahim Hamad Hilika, lakini kazi nzuri akaifanya Filipe Mare. Kidogo wangemfurahisha. Rauf Dao anapiga pasi moja ya kupenyeza nzuri sana ile kwa Belem Adolf. Adolf Belem unatolewa nje na Abdul Malik Zakaria na inakuwa ni kona. Belem Adolf alifanya kazi nzuri ya kuitafutia goli Burkina Faso, lakini safu ya ulinzi ya Zanzibar Heroes ikakaa imara. Alishindwa kuikamilisha mission Abdallah Sebo, akawa tayari kuikamilisha Abdul Malik Zakaria, ila bado hatari haijaondoka kwa 100%. Khalifa Nikie marusha mpira mmoja mrefu ndani huko, nafasi lakini mpira unakwenda nje, ni goal kick. Anaekewa tena Masud, inatupa mali sasa kwa Gado, cheza cross chini chini, Hilika! Majina yaliyokuwa kwenye cheti chake cha kuzaliwa ni Ibrahim Hamad.
Hilika Wazanzibari watakuelewa zaidi. Anafanya tukio kubwa katika namna ya kikubwa, wakitetea ardhi ya Pemba. Pasi moja maridhawa sana kutoka kwa Faila Sufi kwenda kwa Saleh Masud, pango lisukwa kuwekewa Salum Hamis Sigaro, cross ya chini chini ikakutana na back heel finish.
Ya Mapinduzi 2025.
Ibrahim Hamad Hilika
Pemba kimewaka.
awape nini Wazanzibari, nini afanye?
Ibrahim Ahmad anaiwasha
Furaha iliyoje kwa mashabiki wa soka! What a finish! Goli la maana mno, akining'iniza jezi kama alivyowahi kufanya Lionel Messi ama kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Match order anaonyeshwa kadi nyekundu, moja kati ya maofisa wa benchi la ufundi la Zanzibar Heroes, akiambiwa anatakiwa kuondoka katika benchi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Nasser Sia.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika na Zanzibar wanaondoka na uongozi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mchezaji Ibrahim Ahmad Hilika, striker wa nchi,
Yapo yale ambayo wanaona hayakwenda sawa Burkina Faso kutoka kile ambacho mwamuzi ameamua katika dakika hizi 45, lakini hayaharamishi kile ambacho tayari Ibrahim Hilika amekifanya kwa Zanzibar Heroes katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza.
ikiwa ni goli la kuongoza kwa Zanzibar. Na sasa cha pili, matokeo ikiwa
Ameingia na kabumbu ikiwa imeanza katika dakika 45 za kipindi cha pili.
Zanzibar 1, Burkina Faso
Karibu tena kwa mara nyingine katika uwanja wa Gombani Pemba katika fainali ya Kombe la Mapinduzi, Burkina Faso 0 Zanzibar 1 ndio matokeo yaliyosimama kwa sasa baada ya goli la kuongoza lilofungwa na Ibrahim Hamad Hilika. Jaribu kwa cross nzuri huku ndani, ameicheza na mlinda mlango bado hajaondoka, ni Kiema. Wamesimama imara Zanzibar Heroes. Khalifa Nikiema, Isa Miranda akahakikisha kwamba Zanzibar Heroes wanakuwa salama. Walikumbana mlinda mlango na beki wake, lakini Mukrim Isa mguu wake ukawa na mguso wa dhahabu katika safu ya ulinzi ya Zanzibar Heroes. Lakini ipo kadhia ambayo ameipata Faisal Salum. Faisal Abdul Malik Zakaria katika nafasi nzuri ya kutanua uongozi wa Zanzibar Heroes, lakini bado Zanzibar alikuwa katika faida kwa sababu alikuwa katika nafasi nzuri. Khalifa Nikiema piga pasi ya ndani huku inachukua tena Khalifa Nikiema, nafasi kwa Abubakar Traore, amekaa imara Yakubu Suleiman. Pasi nzuri ya Clement Pitroipa ikaguswa na ikafika kwa Abubakar Traore ambaye mpira ndani huku, nafasi nzuri, anaucheza vizuri sana Yakubu Suleiman, amesimama imara mno Yakubu Suleiman kuisalimisha Zanzibar Heroes katika mpira huu wa kutenga ambayo aliipata Burkina Faso, lakini mpira wa kichwa Traore, yeye ndio alifunga goli la kusawazisha na kupatikana sare ya goli 1-1 dhidi ya Kenya katika mchezo wa kwanza, na ni yeye ndiyo ambaye anafunga goli la kusawazisha dhidi ya Zanzibar katika mchezo wa fainali. Abubakar Traore ni moja kati ya hazina na silaha adimu sana kwenye kikosi cha Burkina Faso. Nilikwambia hii ni mechi ambayo ina hadhi ya fainali na magoli yanayofungwa ni magoli ambayo yana hadhi ya fainali. Alifunga goli zuri Hilika, anafunga goli safi sana Abubakar Traore. Ndivyo ambavyo anavyoonyeshwa kadi ya njano Abubakar Traore. Sasa anaonyeshwa kadi ya njano Abdullahi Toure. Abdullahi Toure ni mechi moja tu ndio hakuanza dhidi ya Tanzania Bara katika mashindano haya.
Ikionyesha kwamba kocha Isa Balbona anaamini uwezo wake, anaamini ufanisi wake. Cheda anampitishia tena Salum Gado, anajaribu kumpunguza mtu, ni kona, anautoa nje Amadu Kone. Abdul Malik Zakaria kitaka lete mali hiyo, wekwa ndani na Faisal, bado. Oh, Cheda! Oh, wow, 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 wow. Hassan Ali Cheda anamnyanyua Dr. Hussein Mwinyi kwa mara ya pili. Zanzibar Heroes wanaimaliza shughuli hii dramatically. A drama night. Zanzibar Heroes wanahitaji heshima. Dakika 90 za kishujaa, dakika 90 za maajabu, dakika 90 za furaha ya Zanzibar Heroes, dakika 90 za maajabu katika uwanja wa Gombani Pemba. Walifunga goli dhidi ya Kenya kwa mpira wa kona ambao ulitua na ukafungwa na Ali Inzagi, lakini hii historically and dramatically ended by the fantastic shot. Mabingwa wa Kombe la Mapinduzi 2025. Macho yameshuhudia, kalamu zimeandika. Dr. Mwinyi alikuwepo katika historia hii.